Kubaini pia kwamba sio polo zile zile, ni polo nyingine kabisa, ila pia na mchele unaonekana pia umeshaharibika na unashonewa vipolo vingine vipya kabisa. Na kutoka kwenye kipolo kile cha mchele wa zamani ambao ni Red Rose, kwa muda wa matumizi bado haujaisha, lakini kunapelekwa kwenye kipolo chengine, vipolo vingine aina ya Rayyan pamoja na Asmi. Na miongoni mwa vitu ambavyo tulivyokuwa tumechukua kama ni hatua ni kuangalia namna gani tunavifunga ghala na kuweza kuchukua hatua za kisheria zaidi. Na sisi kama wakala wa chakula na dawa, juhudi ambayo tutakayochukua ni kuhakikisha kwamba tunatembea Pemba nzima kuhakikisha mchele unaondoka sokoni.
Kwa wanaomiliki hizi biashara, wenye maghala wajitahidi, kwa sababu hivi mimi natumia neno kusema kwamba si utu, kwa sababu hii inaenda katika jamii, watu wanakula hawajui, baadaye gharama inakuja kwa serikali, kwa sababu watu watapata madhara na baadaye wataigharimu serikali kwa madawa. Na kwa wafanyabiashara pia wajitahidi, mzigo wakishauona ni mkubwa wafanye haraka kusupply, wasiweke kwenye maghala muda mrefu, kwa sababu hali za hewa haziruhusu.
Kutokana na baridi iliyokuwemo ndani ya hala ndio iliyosababisha mzigo ufanye kuvu kutokana na baridi iliyokuwemo.